Kwanza tumesaini MOU, nakumbuka nimekuwa nikisisitiza sana. Mwenyezi Mungu alijalia mwezi Machi, mwezi wa pili mwaka huu, nafikiri ilikuwa tarehe 2 au 3, niliapishwa kuwa katibu mkuu wenu wa wizara hii muhimu sana ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tangu nilipoapishwa kuwa katibu mkuu, mengi yametokea, na niwashukuru wadau wote kwa kunipa ushirikiano. Lakini niseme kubwa katika jambo ambalo wakati najifunza tu shughuli za wizara na taasisi zake nililiagiza, nililiona halijakaa sawa, ni swala la chuo chetu cha Malya. Kinatengeneza wataalamu wengi kule na wengine nimesikia hapa mmepita Malya, lakini tukaona kuna gap kidogo, kuna baadhi ya programs zao haziendani na uhalisia huku duniani. Mkuu wa chuo nafikiri unakumbuka. Na moja eneo tukaona, kwa mfano, kwa nini unafanya diploma kwa mfano kule Malya unasomea mambo haya ya coaching au unasomea sijui uamuzi kwa mfano kwenye component zako, unakaa miaka 2 Malya, unakuja mtaani wewe sio mwamuzi, utambuliki. Au unakaa miaka 2 Malya, unakuja mtaani wewe sio kocha. Yaani umesomea ukocha kwa miaka 2, hutambuliki katika mawanda au kategori zozote za utaalamu wa coaching kwa mujibu wa CAF labda na FIFA. Kwa nafikiri hiyo ndio ilikuwa essence kubwa sana, tukasema hapana, hatuwezi kuwa na programs ambazo ni theoretical wakati practical wadau wapo. Kwa hiyo tulisisitiza hili na nimefurahi leo kuona kwamba hatimaye mmesaini MOU na TFF kwa kuanzia, si ndio? Kwamba kutakuwa na programs za TFF zinapelekwa Malya na sio kupelekwa. Unajua sasa hivi tunakuja kwenye kategori ya pili, Malya itakuwa Dar pia, sio? Kwa sio kupeleka labda Kiswahili sanifu tuseme kuleta, maana sio mbali. Kwamba kuna programs ambazo TFF wanazipata zile za certification za FIFA labda na wengineo, zipite huku. Kuna wataalamu, kama hawapo tuta incorporate mtaalamu yoyote, kwa sababu mwalimu wa Malya sio lazima atoke Malya. Mwalimu wa Malya, hata ndugu yangu hapa kwenye basketball, tukikupa kipindi uongelee principles, theory and history ya basketball utashindwa? Huwezi kushindwa. Sasa Dar es Salaam kuna wataalamu wengi. Hilo nitalizungumza kwenye eneo la pili. Lakini tulisema tusiwe na programs hazina relevance. Kwa hiyo nashukuru sana na nafikiri tuwapigie makofi wenzetu mara nyingine tena. Sasa hapo hapo nimalize kabisa, maana mambo ni mengi, muda mchache. MOU ya leo ni kati ya chuo cha Malya na TFF. Lakini tuna mashirikisho mengi ya michezo mingine. Sasa la pili ndio hiki ambacho nimesikia hapa, kwa siku 12 zijazo mtakuwa kwenye mafunzo ya aina mbalimbali. Lakini la muhimu sana, naomba wadau wote wafahamu, tumefanya uamuzi mgumu na muhimu sana wa kuleta kituo au wanaita nini, center. Maana ukitumia campus na center unaweza ukafungwa. Tumeanzisha kituo center cha chuo chetu cha michezo cha Malya hapa Dar es Salaam. Kwa leo pia nitamke tu kabla sijasahau, nimeshafungua hicho kituo. Unajua Tanzania mnapenda vigelegele mpaka mikasi, nimeshafungua. Hicho kituo kimeanza, nimeshafungua. Lakini aspect kubwa ilikuwa elimu ya michezo kama alivyogusia kidogo rais wa TFF, inahitajika sana kwenye jamii zetu. Tuna viongozi wengi wa michezo, sio lazima kuwa kiongozi wa michezo usomee michezo, lakini tunasema wapo watu wa kada fulani za usimamizi kwenye utaalamu, lazima upite kidogo kwenye sports development, sports management courses. Nitagusia hilo jingine la wasemaji, lakini tuliona kwamba hiki chuo kiko mbali na tunaamini mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo tumeleta hii center ya Dar es Salaam. Ninyi mnaanza kwa program hii, lakini ndio tunafungua rasmi center hii, na hapa uwanja wa Taifa kuna facilities zote, kwa sababu tunadhani kwamba center yetu pia ya Dar es Salaam isiwe center ya theories tu. Maana ingekuwa center ya theories, mimi na maeneo mengi sana ya wizara ningewagaia tu majengo wapi wapi wapi. Tumesema mkae hapa hapa uwanja wa Taifa. Ukifundishwa, maana usisubirie mpaka uende Fenerbahce ndio ukafundishwe kutoa pasi. Tufundishane hapa hapa, si ndio? Uwanja upo. Kama wewe ni mtu wa riadha ipo pale. Round kimbia tukuone mita 100 inakuwaje na vitu vingine.
Tunaboresha kule indoor, watu wa basket na nini. Yaani uende kule ukapige, unapiga hapa theory, kudanki, unaenda unadanki. Sio mwaka mzima theory ya kudanki. Alafu unatoka hapa mtaalamu wa historia, unajua kudanki alianza nayo mtaalamu mmoja wa Marekani. Yaani unakuwa mtu wa sound tu. Na wala brother sasa danki, baada ya maelezo yote tunakushukuru. Sasa mpira huu hapa tuonyeshe. Oh, unajua notes zangu niliziacha darasani. Kwa hiyo tumeileta hii center hapa tukiamini kuna facilities nyingi ambazo ziko ready made, lakini zile ambazo zitapungua tutaendelea kuboresha. Hapa juu tunafungua cafeteria, sijui kama ishaanza au bado. Umesikia mambo hayo, wiki ijayo kuna cafeteria, lakini nje kule kuna mambo mazuri, mianzini sijui wapi. Wenyeji hapa wanajua. Lakini tunakwenda kufungua gym hapa juu au hata fitness center. Kwa ni uwanja ambao utajikamilisha. Na hatutaki tuufanyie mchezo huu uwanja. Kama mlivyosikia juzi tumepewa jina kubwa sana la mzee wetu Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tuuenzi kwa mambo mengi. Kwa hiyo tunafungua center Dar es Salaam pia, sio facilities tu, lakini tukiamini kufundisha haya mambo mbalimbali ya michezo, wataalamu wako Malya tu. Dar es Salaam hapa kuna wataalamu wengi. Kwa hiyo hii inaagiza kabisa uongozi wa Malya, maana nishachungulia. Kuna sehemu imeandika pepa ndefu, hoja na nini, unajua kufungua center kunahitaji hiki, kunahitaji, hakuna kinachohitajika. Fungua, tutajua mbele, si ndio? Dar es Salaam kuna wataalamu wote. Kama unataka watu wanaojua masuala ya sports administration, Dar es Salaam wapo. Wapeni wataalamu hata part time waje wafundishe. Hatuwezi kusubiri hadithi ya kuku na yai kipi kilianza. Hilo jibu utalipata, si ndio? Wewe amua, kama ni yai nenda na yai. Unaamini kuku nenda na kuku. Kwa hiyo mimi sitaki maandiko andiko marefu. Hakuna kijiko, sijui maji pale, sijui hayatoki, ingia kwanza, maji yatafuata. Ndio tunavyokwenda. Kwa hiyo hilo ni agizo pia kwa uongozi wa chuo, kamilisheni. Baada ya hii program nataka kuona tunaona namna ya kuanza zile kozi rasmi. Kama ni certificate, ni diploma, watu waje wapige shule hapa. Unapiga shule jioni, unapiga uwanjani. Baada ya uwanjani utajua mwenyewe huko nje kuna nini. Mimi mgeni kidogo Temeke. Kwa hiyo tunasisitiza sana na tuwaombe waajiri, tuwaombe individuals, tuwaombe wachambuzi wa michezo mbalimbali, tuwaombe wadau wa soka, tunawaletea chuo Dar es Salaam tukiamini huu ni mji wa kibiashara, ni commercial city. Msibakie watu wa bla bla. Njooni muitumie hii center hapa kusoma, kupata taaluma mbalimbali, kujiongezea ujuzi, ili nchi yetu iwe nchi ya watu ambao wakisema wanatenda. Sababu unajua ukiangalia kwenye TV kila mtu anajua mpira. Na kuna mtu mmoja, kuna kipindi alikuwa mchambuzi sana, Mzee Karia atakumbuka. Watu wakatamani hata apewe timu ya taifa. Mchambuzi mmoja kwa maneno matamu kwenye mpira. Sasa na mzee wangu Mwalimu Kashasha. Sasa mpe penalty afunge. Maana anavyoelezea penalty anaweza kuzungumzia ile inclination angle 90 degree nini. Sasa mpe pale, haya basi. Naamini mzee Kashasha ni mtani wangu, lakini sidhani kama atafunga kwa staili hiyo anayosema. Kwa hiyo tutengeneze watu ambao ni wataalamu. Sio mnakuwa watu wa sound tu. Kwa hiyo naamini kozi hii, lakini na hizo program tutakazozileta hapa endelevu zitasaidia sana Tanzania kuzalisha wataalamu wa michezo, sio wachambuzi na watu wa nadharia za michezo.